Tumefanya usajili bora. Yaani usajili wa Yanga waliofanya mwaka huu ndio uwekezaji wa Simba. Simba imekuwa kama chupi ya mtumba, kila mtu anavaa. Maskini anavaa, tajiri anavaa. Chupi ya mtumba hiyo. Ndani ya Simba kuna mgogoro wa kimya kimya ambaye wewe kama una akili timamu huwezi kujua mgogoro huo. Wewe unajua kama mashabiki wa Simba hawa waongeaji wote wamepewa mkataba kwenda kuuza majezi kusudi wasimuongelee Mo. Simba jana walitoa watu ambao walikuwepo kwenye mikopo, wapo watu ambao walikuwa majeruhi ndio waliowapa thank you. So akabadili jina, haitwi Simba mweusi tena, anaitwa Chui mweusi. Wataenda kumwambia Soa nyama ameficha wapi.
Huyu ni Nasoro Yanga, nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Tupo hapa maeneo ya Posta maarufu kama Kabuli Moja kwa ajili ya kuzungumza taarifa ambazo zimechukua nafasi. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ama baadi, nipo vizuri.
Upo vizuri kabisa. Nasoro bwana, kuna mengi ambayo yamejiri na mengine ambayo tunatarajia huenda yakajiri kunako michezo, lakini kubwa Simba wameachana na Pinpin Camara na wachezaji wengine pia wameng'atuka. Karaboue Chamou naye ameng'atuka pale Simba, lakini Young Africans bado ni kimya mpaka hivi sasa, bado ni kimya, hawajulikani yupi ambaye ameachwa, yupi ambaye anaingia. Mpaka sasa hivi ni kimya, licha ya kujinasibu kwamba pesa nyingi zinatumika katika dirisha hili kubwa. Hii hali unaionaje? Kwanza tuanzie kwa Pinpin Camara, Kasali anatosha?
Kwanza ujue mnavyosema wameachwa, hebu rekebisheni Kiswahili, kwa sababu kuna wachezaji walipelekwa kwa mkopo, si ushaelewa? Kuna wachezaji walikuwa wanaumwa, nafasi zao zilizibwa na watu, si ushaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa Nasoro.
Kwa hiyo manake Simba jana walitoa watu ambao walikuwepo kwenye mikopo, wapo watu ambao walikuwa majeruhi ndio waliowapa thank you. Hebu nitajie wale waliopewa thank you, nani alikuwa anacheza au nani alikuwa kwenye kikosi cha Simba sasa hivi?
Hayupo.
Hayupo. Sisi tunataka wapewe thank you hawa 12 waliokuwepo waliocheza ligi.
Tunataka wapewe thank you.
Ya, sasa unaenda kumpa thank you Kalabaka alikuwa anacheza wapi? STLI.
Alikuwa JKT.
JKT Tanzania. Kuna Mutale yupo ligi ya Tanzania.
Aliondoka kwa mkopo.
Sasa unasemaje umempa thank you? Sema tumemalizana nao. Thank you utawapa wale waliokuwepo kwenye ligi unashiriki nao. Kamara msimu mzima sasa hatujamuona. Alafu watu wanafurahi Simba katoa thank you watu wengi. Simba wachezaji walioenda kwa mkopo ndio walienda kuachana nao. Si ushaelewa mpaka?
Nakuelewa.
Mbona hawamtangazi mchezaji wa Jayrutty kuwa wamemwacha? Mbona wamemwacha kimya kimya? Na dalili tunazo anaenda Azam.
Mchezaji wa Jayrutty? Loemba.
Utakuja kuniambia kama atacheza Simba.
Loemba huyu?
Ya, Yanga wao wameambiwa sisi kama Jmo mziki wetu kimya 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 kama Jmo. Utafika wakati utajua nani kaondoka nani kabaki.
Lakini inasemekana kwamba viongozi wanataka Loemba aondoke. Lakini kocha ndiye anataka Loemba aondoke, ila viongozi wanataka Loemba abakie. Alafu kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye ni South Africa pale kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Neo Maema, kocha anataka abaki, viongozi wanataka aondoke. Ngoma mbichi bado.
She wangu nikwambie, sio kocha. Ndani ya Simba kuna mgogoro wa kimya kimya ambaye wewe kama una akili timamu huwezi kujua mgogoro huo. Kama hauna akili timamu hauwezi kujua mgogoro huo. Kama una akili timamu unaweza kujua mgogoro huo. Luemba sio mwalimu anataka aondoke. Pale kuna kambi Mo, kuna kambi Jayrutty.
Hayo mambo bado yapo.
Bado yapo na yanaendelea. Na nitakugea kitu adimu ambacho wewe huwezi kukijua na wanasimba wengine hawawezi kukijua, lakini kishafanyika.
Kitu gani hicho?
Wewe unajua kama mashabiki wa Simba hawa waongeaji wote wamepewa mkataba kwenda kuuza majezi kusudi wasimuongelee Mo?
Kwani kupewa mkataba kuhusu kuuza jezi kuna usikaje na Mohamed Dewji?
Wewe nisikilize. Nisikilize, watoto wa mjini wamenielewa anazungumza nini. Hapa ipo operation ondoa muhindi madarakani. Mwaya anataka kuchukua nafasi. Kama kuna shabiki wa Simba atakuja kuthibitisha hawa waongeaji, ukimtoa pacha wa Simba, ukimtoa Mchome Mapovu, ukimtoa Mzee Saidi, hawa waliobakia wengine wote, kama kuna mtu anathibitisha hajapewa mkataba na Jayrutty, natembea uchi Dar es Salaam.
Nasoro, hizo ni za kijesusi.
Jasusi hapo kashaningia taarifa. Hawa wote ndio maana nikakwambia shabiki wa Simba usimchukulie zamana kama sigara kali, leo anageukia huku, kesho anageukia huku. Tayari hao walikuwa wanamtetea Mo, leo ashahama Mo, hawamtaki. Hii nakugea za ndani utakuja kuona wamepewa kimya kimya na wameambiwa wasitangaze.
Yaani Mo ngatuke.
Hii mkataba wamepewa kimya kimya wasitangaze. Ila jasusi wangu tayari kashanifikishia taarifa.
Na Nasoro, ukiyatazama ya mambo yanakuwa vipi kuwa kwenye dirisha kubwa kuelekea msimu ujao? Ngoma kama inachezwa pabaya.
Hawa lazima wataenda kuvurunda tena. Kwa sababu gani? Jayrutty akileta mchezaji hatakiwi. Huyu huko akileta mchezaji anatakiwa.
Sasa kama viongozi hawamtaki Neo Maema, hii imekaaje? Wao wanamtaka Ino Loemba.
Sasa wewe kiongozi, kocha, hapo ndio kuna shida upande wa wenzetu. Mwalimu anamtaka Neo Maema, uongozi hawamtaki Neo Maema. Hapa mwalimu nani?
Mwalimu ni Steve Barker. Hapo viongozi kama wanapanga wao ndo watakuwa na mamlaka makubwa zaidi ya mwalimu.
Kwa hiyo maana ukiingia kwa ndani ukisikia vurugu kama hii, maana ujue tuseme mwalimu wa Simba anapangiwa kikosi. Ya, kwa sababu uongozi huwezi kusema mimi nataka. Mimi nataka aondoke. Nani kocha anakuambia abaki. Kwa hiyo ukitizama kocha wa Simba anapangiwa. Haiwezekani kocha mchezaji anamtaka, hapo viongozi wanakuambia mchezaji hawamtaki. Mwalimu nani? Hayo mambo Yanga huwezi kusikia. Hayo mambo Yanga hauwezi kusikia. Na shida hii inakuja, Simba sajili mtu mmoja, imekuwa kama chupi ya mtumba, kila mtu ananunua.
Mambo ndo hayo.
Simba imekuwa kama chupi ya mtumba, kila mtu anavaa. Maskini anavaa, tajiri anavaa. Chupi ya mtumba hiyo. Na ndio maana kama Simba huyu anasajili, huyu anasajili. Matokeo yake hawa waondoke, hawa wabaki. Yanga huwezi kusikia hilo. Yanga mwalimu akitoa huyu aondoke anangoka. Tumefanya usajili bora. Yaani usajili wa Yanga waliofanya mwaka huu ndio uwekezaji wa Simba.
Usajili wa Yanga,
Usajili wa Yanga walioufanya mwaka huu ukijumlisha wachezaji wote, hela zote, ndio udhamini wa Simba, ndio uwekezaji wa Simba.
Ali Shaban Kamwe alithibitisha ni zaidi ya bilioni 10.
Nimekuambia wachezaji wamesajiliwa wote kujumlisha na wazawa na waliongezewa mikataba inasimama B20. B20 ndio ndio B.
Ah, Nasoro. 20? Sio mchezo, B20.
Nakwambia ukijumlisha waliosajiliwa
Inafungua benki hiyo.
sawa na wachezaji waliongezewa mikataba inaenda kugonga B20, ndio uwekezaji wa Simba, ndio usajili wa Yanga mwaka huu. Nilikuwa naongea kuambia viongozi wa Yanga tunataka quality ya klabu bingwa. Nawaambia mashabiki wa Yanga nilichokiona, viongozi wa Yanga wapo big up.
Sasa mbona kimya Nasoro?
Sio kimya.
Waliokatwa hawajulikani, wanaoingia hawajulikani.
Wewe, sisi tuna operation timua machawa Dar es Salaam. Sisi tuna operation timua machawa Dar es Salaam. Kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam wamekuwa machawa mpaka wachambuzi. Si ushaelewa? Shida Dar es Salaam sasa hivi wamekuwa machawa mpaka wachambuzi. Na ndio maana Yanga anatimua operation timua machawa Dar es Salaam. Kwa hiyo vitu vyao Yanga wameficha, hakuna chawa yoyote anaojua. Kuna chawa mmoja akaposti wachezaji wanaaniwa na Yanga wa kigeni wanafika 30.
Alafu Simba ndo amewapiku hata kwa huyu mchezaji South Africa.
She wangu, msitake kuwapa watu kiki.
Msabe kwa hapa watu umaarufu. Hakuna mchezaji Simba alienda kushindana na Yanga, hamna. Kama wamemsajili mchezaji wao, wasema wamemsajili wao. Wasije kudanganya eti sisi tuliweka bato na Yanga. Hakuna mchezaji wa Simba Yanga ameweka bato na Simba, hakuna. Kwanza ndani ya nchi hakuna mtu yoyote mchezaji anomtaka Yanga anajua. Hakuna. Na ndio maana tumekuambia tumekuja na operation Timua Machawa Dar es Salaam. Hauwezi kusikia shabiki wa Yanga. Hauwezi ukasikia shabiki wa Yanga huyu anamtaka GSM, huyu labda anamtaka kiongozi, huyu anamtaka Mzee Msumi. Yanga hiyo hamna. Yanga hiyo hamna. Au utasikia Yanga kipindi cha uchaguzi hichi eti shabiki anatoka analalamika kuna watu wanataka kugombea uongozi, wanataka kuiharibu Yanga. Yanga huwezi kusikia, utasikia upande wa kikeni.
Kwani Mzee Magoma hajachukua fomu?
Mzee Magoma mwanachama achukue fomu. Mbona nyinyi mnachanganyisha mashabiki na wanachama? Magoma ni shabiki kama mashabiki wengine wa Yanga. Na kama mwanachama wa Yanga Magoma, kama atakuonesha kadi ya Yanga, sawa, iliyolipiwa, hai, sishangilii Yanga na kadi yangu utakuja kuvunja.
Mzee Magoma huyu
Mimi ujue sipepesi macho, mimi nimenyooka ujue.
Nasibu ndo mwenye Yanga yake.
Mwana Yanga yake katokea tawi gani? Mwambie akwambie katokea tawi gani? Hilo tawi alotokea lina hisabati? Lina cheti ya tawi kutoka makao makuu? Au wapiga kelele kama wengine? Yanga ina taratibu zake. Yanga wanachama wanalipa ada. Kila tawi la Yanga likifika wanachama 100 ndio limepata isbati ya Yanga. Hilo tawi ndio linatoa watu kwenda kupiga kula, sio walopokaji.
Vipi kwenye swala la Jonathan Sowah, amesharejea Singida Black Stars. Singida walitoa taarifa kwamba waliwapa Simba bila malipo. Vipi kwenye urejeo wake? Watu wanafikiria kuna malipo ama ni mtoto karudi kwao?
She wangu, mimi watu watakuja kunikubali nikifa. Leo nipo hai, watu hawatanikubali. Niliongea Sowah akaenda Simba bure. Sawa, tukaambiwa Sowah akasaini Simba miaka 2. Leo Sowah akarudi Singida, Simba ameuza bei gani?
Haijajulikana mpaka hivi sasa.
Na ndio maana nikakwambia Singida ndani ya ardhi ya Tanzania wachezaji wote anatoaga bure. Hauzi.
Hata wanaokuja Yanga.
Ya. Sisi wao Sida Maro karudi. Sisi Yanga tujifichi, tunasema tukipewa, ila wenzetu wanaogopa kusema wakipewa.
Damaro amerudi Singida.
Karudi. Na ndio maana unaona Sowah akabadili jina. Haitwi Simba mweusi tena, anaitwa Chui mweusi. Wataenda kumwambia Sowah nyama ameficha wapi. Haya maneno yaweke. Simba wataenda kumwambia Sowah nyama wapi wameficha.
Hiyo imekaa vipi na Soro? Yaani kwa maana gani?
Wakikutana ndio watamjua Sowah nani. Mimi nampa Sowah kitu kimoja. Ukikutana nao nenda kalipe masimango yote. Nenda kafunkue uchawi wao wote. We unajua wanaweka wapi Sowah. Wamepatikana. Sowah alikuwa jasusi, alienda kuwachunguza, kachunguza, kashafanikiwa na kashaondoka. Kajua nini wanachokifanya.
Unacheka na Soro.
Yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha.
Huku Azam Football Club wanashusha vyuma.
Mimi nimewapongeza kumrudisha mchezaji wao. Wamefanya vizuri. Kwa sababu unajua winga yao msimu ujao hatacheza kwao. Kwa hiyo nawapongeza kwenda kusajili winga, kwa sababu winga wao tegemezi najua wiki ijayo hawezi kucheza kwao.
Idi Suleiman Nado
Sijakwambia Idi Nado, nimekuambia tu.
inasemekana anaenda Young Africans.
Sielewi, no comment. No comment. Ila nimezungumza. Wamesajili, wametambulisha winga. Na wapongeza Azam kutambulisha winga, kwa sababu unajua winga wao tegemeo wiki ijayo, mwaka ujao hawatakuwa naye.
Ni mwaka ujao ama wiki ijayo?
Ligi ikishaanza na usajili ukishafungwa.
Soro unanichanganya sana.
Aya.
Lakini vipi na nyie urejeo wa Aziz Ki?
Stefano Ki funguo ya Yanga Afrika.
Welcome back nyumbani.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.